Hali gani? Karibu tuitazame mechi ya Simba na Azam Mzizima Dabi ambayo ilikuwa ikipigwa leo katika uwanja wa Azam Complex, mechi ambayo imetoka suluhu, yani bila kufungana, nyau nyau, naweza tukatumia msemo huu hapo, mechi ambayo imeisha suluhu bila kufungana. Tukianza kwa mchezo husika, mechi ilikuwa nzuri sana, mechi ilikuwa nzuri, tumeenjoy kuona mpira, tumeenjoy kutizama mpira ulio safi, mpira mzuri, na nimeenjoy tactic na mbinu za kila mwalimu katika kila dakika, katika kila vipindi vya dakika 15. Maana timu ziligawana vipindi. Simba walianza kwa kasi kubwa sana, walianza kwa kukabia juu, walipresi sana, walipata nafasi mbili mpaka tatu katika zile dakika 15 za kwanza. Kwa hiyo katika dakika 15 za kwanza Simba walidominate sana mpira. Walidominate kiasi ambacho kiliwafanya watengeneze nafasi mbili ambazo moja ilikuwa on target ya Selemani Mwalimu na moja ilikuwa ni shot off target ya Libasse Gueye. Ndani ya dakika moja Simba alikuwa amefanya mashambulizi mawili. Ni kitu cha kuvutia kwa mwalimu Steve Barker. Ukiangalia namna jinsi timu inavyocheza kila siku inazidi kukuonyesha kitu. Inaonekana kwamba kuna kitu kinafanyika ambacho ni juhudi za mwalimu mwenyewe kila ukiangalia. Nadhani kwa performance hii ligi inaweza ikawa nzuri sana. Mbio za ubingwa zitakuwa nzuri sana, tutaenjoy sana ukiangalia. Tutaenjoy kuitizama ligi iliyo bora. Na hii itadhihirisha kwamba kweli ligi ya Tanzania ni ligi namba 5 kwa ubora, kwa sababu ushindani unakuwa mkubwa, ushindani ni mwingi, wachezaji wanacheza kwa kujituma. Pia tukienda katika upande wa Azam, baada ya dakika 15 Simba kuchukua mchezo, Azam walianza kuingia taratibu katika mchezo, kitu ambacho kiliwafanya Simba waanze kujibu maswali ambayo wachezaji wa Azam au kikosi cha Azam FC kilikuwa kikiyapeleka kwa wapinzani wao ambao ni Simba Sports Club. Azam walicheza vizuri sana, ukimwangalia James Akaminko, ukimwangalia mzee pale mheshimiwa Bwana Himid Mao, wamefanya kazi kubwa sana. Nimeenjoy sana kumtizama James Akaminko. Binafsi ni mchezaji anayenivutia sana katika uchezaji wake. Napenda sana jinsi anavyocheza. Ni kiungo moja mzuri sana, kiungo bora. Anafanya game kuwa nyepesi sana. Anafurahisha sana kumtizama James Akaminko. Bonge moja ya midfield.